RIOBA, swala zima la vyombo vya habari vimepewa rai kwamba vigusie masuala ambayo yanachochea maendeleo. Shirika la Utangazaji Tanzania kwa hili limemulika kiasi gani?
Kwanza niseme jambo moja. Hakuna kitu muhimu kwetu sisi kama Waafrika kama hii dhana na juzi juzi tu hapa mimi nilikuwa nazungumza na waheshimiwa wabunge kule Dodoma, umuhimu wa vyombo vyetu vya habari kutoa taarifa na habari za maendeleo, za mambo tunayofanya vizuri, kwa sababu kwa muda mrefu vyombo vya nje kusema kweli na hata vyombo vingine vya ndani vimekuwa na kazi ya kuangalia hasi tu, hasi tu, hasi tu. Sasa si jambo zuri sana kwa jamii. Ni kweli tutaangalia matatizo yalipo, tutaangalia vitu vinavyotakiwa kuboreshwa, lakini ni muhimu sana tuhakikishe tunaangalia mambo muhimu ya maendeleo na mambo ambayo yanatutia moyo wa Afrika kwamba kweli kuna mambo tunajaribu, kuna mambo tunajitahidi. Jana nilikuwa namwangalia Profesa Lumumba yule wa Kenya, alikuwa anazungumza kwenye hadhira fulani, akawaambia unajua Waafrika wamefanya vizuri sana katika baadhi ya maeneo kuliko jamii yoyote duniani. Akawatajia, ukienda Ulaya kwa mfano, kuna si Waswidi, kuna Wadeni, kuna Wafini, si kuna ni makabila tu wanaishi nchi kabila, nchi kabila. Lakini sisi unakuta nchi na kabila 120 mnaishi pamoja. Si jambo rahisi. Wale wenzetu kuna nchi zilisambaratika kule, kwa mfano Yugoslavia, kwa sababu ulichukua kabila kama 4 5 ukaziweka pamoja, ikafikia hatua hawawezi kuishi pamoja, wakasambaratika. Kwa hiyo mimi naamini kuna mambo tunayafanya chanya pale ambapo tunafanya makosa au tunakosea au tunafanya vibaya, tutakumbushana. Ni wajibu wa vyombo vya habari. Lakini swala la kuwa na habari na taarifa chanya za maendeleo, yale tunayojitahidi, yale tunayofanya vizuri, lazima tuziandike.
Kumekuwa na ukuaji wa teknolojia umesababisha kuibuka kwa habari hususan katika mitandao ya kijamii, nyingi zimekuwa haziaminiki. Kwa vyombo vikubwa vya umma mnapambana vipi kuwaaminisha watu kwamba sasa habari zenye uhakika zinapatikana katika chanzo hiki?
Ni kweli. Unajua, na usipoangalia unaweza ukaishi kwenye jamii ya watu ambao wanadanganyika kirahisi. Wanadanganyika kirahisi sana, kwa sababu hata juzi wakati wa yale mauaji ya Waafrika wa Afrika Kusini wakiwaua watu kutoka nchi zingine za Afrika, kulikuwa na video zinasambaa ambazo zingine za miaka 8 iliyopita, wanasema angalia hiki kinatokea huku au hiki kinatokea huku, jambo ambalo ni uongo tu. Lakini mbali na hiyo, hizi nyakati ambazo maendeleo ya teknolojia yamerahisisha sana mawasiliano, jambo ambalo ni chanya zuri kabisa. Urahisi wa mawasiliano umetusaidia, unatuwezesha kuwasiliana, unatuwezesha kujua jambo haraka kuliko ilivyowahi kutokea. Lakini wakati huo huo ni muda ambao kuna changamoto kama alivyoeleza Mheshimiwa Waziri Mkuu wakati wa ufunguzi wa mkutano huu kwamba ipo haja ya sisi kuangalia namna gani hii teknolojia sasa ambayo tumeipata na inasambaa sana kwa haraka, tunaweza tukaitumia kwa matokeo chanya, badala ya kuruhusu tukaishi katika muktadha ambao watu wanatumia kwa malengo hasi, na matokeo yake unakuta hatutaweza kunufaika na teknolojia yenyewe. Hata kama tunayo, hatutanufaika lolote endapo siku zote sisi tutakuwa tunahemuka tu, tunatumia kwa chanya, tunatumia kwa taarifa za kuzusha, za kutaka kufarakanisha watu, za kusema uongo, za kupindisha ukweli, za kuchochea vurugu katika jamii. Naamini haitatusaidia sana. Lakini tukitumia kwa uchanya, kuna mifano mingi sana ambayo teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA imetumika kwa uchanya na watu wakanufaika. Ipo mifano mingi.